إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. قد أخرج البخاري ومسلم عن هشام بن عروة عن أبيه أن عائشة رضي الله عنها قالت: كان يوم عاشوراء تصومه قريش في الجاهلية، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم في الجاهلية، فلما قدم المدينة صامه وأمر بصيامه، فلما فرض رمضان ترك يوم عاشوراء، فمن شاء صام ومن شاء ترك. Amepokea Imamu Bukhari na Muslim katika hadithi inayotoka kwa Hisham ibn Urwa, naye amepokea kutoka kwa baba yake kwamba mama Aisha Allah amridhie amesema, ilikuwa funga ya siku ya Ashura Makureishi walikuwa wakifunga katika jahilia kabla ya kuja Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga katika jahilia kabla hajapewa utume, alikuwa akifunga funga hii kwa kuona Makureishi nao wanafunga. Falamma qadima almadina taswamahu wa amara bisiyamihi, alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, alipohama Maka akaenda Madina, alifunga funga hii ya Ashura mwezi 10 katika mwezi wa mfungo 4 Muharram. Kwa Kiswahili tunasema mfungo 4, lakini ni mwezi wa kwanza ambao ni Muharram. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina akafunga na akawaamrisha masahaba wafunge. Ilipofaridhishwa funga ya Ramadhani, ikawa sasa anayetaka anafunga Ashura na anayetaka anaacha. Wa akhraja an Ubaidillah an-Nafi, na vile vile amepokea tena Bukhari kutoka kwa Ubaidillah, amepokea kutoka kwa Nafi an Ibn Umar radhiyallahu anhu qala, amepokea kutoka kwa Ibn Umar Allah amridhie amesema, kana Ashura tasumuhu ahlul jahiliya, ilikuwa funga ya Ashura mwezi 10 katika mwezi huu wa Muharram walikuwa wanafunga ahlul jahiliya kabla ya Uislamu waliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakifunga Makureishi. Falamma nazala Ramadhanu, ilipofika Ramadhani, mwezi wa Ramadhani, qala man shaa sama wa man shaa lam yasum. Abdullah ibn Umar anasema alikuwa anataka anafunga Ashura kwa sababu sasa wanafunga ya Ramadhani, kwa hivyo anayetaka anafunga Na anayetaka alikuwa anaacha Ashura. Wa akhraja al-Bukhari wa Muslim an Ubaidillah ibn Sa'id ibn Jubair an abihi an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, imepokewa kutoka Abdullah ibn Abbas amesema, kadima an-nabii sallallahu alayhi wasallam al-Madina, Mtume sallallahu alifika Madina. Faraa al-yahuda tasumu yauma Ashura, akawaona Mayahudi wanafunga siku ya Ashura. Faqala ma hadha, Mtume akauliza Mayahudi, ni kitu gani hichi mnachofanya? Qalu hadha yaumun salih, wakasema hii ni siku njema kabisa. Hadha yaumun najja Allahu bani Israil, hii ni siku ambayo Allah amewaokoa bani Israil min aduwihim, kutokana na adui wao Firaun. Fasamahu Musa, Nabii Musa akafunga siku hii ya Ashura. Qala, Mtume akasema, fa ana haqu bi Musa minkum, mimi nastahiki zaidi kwenu, nastahiki zaidi kwa Musa kumfuata na kumpenda, mimi nastahiki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Faswamahu wa amara bisiyamihi, Mtume sallallahu akafunga Ashura na akaamrisha watu Waislamu wafunge. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam afdalu siyami ba'da Ramadhan, Mtume sallallahu amesema bora ya funga baada ya funga ya Ramadhani, shahrullahi almuharram, ni mwezi wa Allah unaitwa Muharram. Funga itakayofungwa katika mwezi wa Allah ambao ni Muharram. Huu mwezi wa Muharram Allah ameuegemeza kwake kwa sababu ya sharaf, utukufu, kama vile kusema nakatullahi wa suqiyaha, masajidullah, na huu mwezi vile ukaegemezwa kwamba shahrullahi almuharram, mwezi wa Allah Muharram. Funga itakayofungwa katika mwezi huo ni funga iliyokuwa bora baada ya Ramadhani. Wa afdalu salati baada alfaridha, na bora ya sala baada ya sala ya fardhi, salatul lail, ni sala ya usiku, qiyamul laili. Rawahu Muslim. Hadithi hii amepokea Imam Muslim. An Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, anasema Abdullah ibn Abbas, ma raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yataharra siyama yawmin fadhalahu ala ghairihi illa hadha al-yawm, yani yawm Ashura, wa hadha ash-shahr, yani shahr Ramadan. Rawahu Muslim. Amsema Abdullah ibn Abbas, sijapata kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallama anajitahidi zaidi katika funga ambayo ni tukufu zaidi, funga hiyo kwamba ni bora funga hiyo kuliko funga nyingine, kuliko Mtume alivyokuwa anajitahidi katika kuifunga siku hii, yani siku ya Ashura, mwezi 10 katika mwezi wa Muharram. Na vile vile katika sijapata kumuona anashughulika zaidi katika kufunga funga yenye fadhila kuliko mwezi huu, yani mwezi wa Ramadhani. Na amepokea Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, hina swama nabii sallama, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofunga yauma Ashura, funga ya Ashura, wa amara bisiyamihi, akaamrisha watu wafunge funga hiyo. Qalu ya Rasulullah, masahaba walisema, ewe mjumbe wa Allah, innahu yaumun yuadhimuhu alyahudu wan-nasara, hakika hii siku ya Ashura ni siku ambayo Mayahudi na Manasara wanaitukuza. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha kana al-amu al-muqbilu insha Allah sumna al-yawm at-tasi, tukijaliwa insha Allah utakapofika mwaka unaokuja, yani ukifika mwakani insha Allah, basi tutafunga na mwezi 9 tutafunga, yani tutafunga 9 na 10 kwa pamoja, tutafunga siku mbili hizi. Qala, akasema Abdullah ibn Abbas, falam yati al-amu al-muqbilu, haukuja ule mwaka wa mbele, hatta tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki. Rawahu al-Bukhari wa Muslim.
Kwa hivyo tumepata hapa funga ya Ashura ni katika funga yenye fadhila kubwa baada ya Ramadhani, na tumepata kwamba siku ya Ashura ufungaji wake inakuwa ni aina mbili. Hizi aina mbili ndizo zilizothibiti. Kuna aina ambayo ni bora zaidi kuliko nyingine, nao ni kufunga 9 na 10. Kwa ushahidi wa hadithi hii ambayo tumesoma, ambayo iko katika Bukhari na Muslim, 9 na 10. Halafu kuna daraja ya pili ni kufunga ile siku ya 10 peke yake, ambayo hii ndio ya asili. Hii ni ya asili. Kwa hivyo hii ni daraja ya pili, kwa sababu Mtume alisema mwakani tutafunga 9 na 10 kwa ajili ya kwenda kinyume na Mayahudi. Kwa hivyo utakapofunga 9 na 10, hii ndio daraja ya juu. Na ikiwa hapa na budi, basi funga 10 peke yake, wala hakuna kwamba utafunga 10 na 11, wala hakuna kwamba utafunga 9 na 10 na 11, kwamba ukaiegemeza kwamba ni sunna. Hiyo sio sunna, ni baadhi ya rai za wanazuoni kina Ibn Hajar al-Asqalani amesema hivyo katika Fathul Bari, ameitilia nguvu kauli hiyo au amezungumza kauli hiyo kwamba 9, 10 na 11, lakini sunna ambayo imethibiti ni 10 na 9 au 10 peke yake. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tujitahidi sana kufunga katika siku hizi tukufu, kwa sababu ni muhimu sana, fadhila yake ni bora sana, fadhila zake ni tukufu mno, na sisi tunahitajia thawabu. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Alhamdulillah rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, ayuha an-nasu ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah fa innahu qad faza al-muttaqun. Ndugu Islam, funga hii sababu yake ya kufunga ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyobainisha kwamba ni yaumun adhim, hii ni siku tukufu. Yaumun najallahu bani Israil min aduwihim, ni siku ambayo Allah amewaokoa Bani Israil na Musa alayhi salatu wassalam kutokana na adui wao. Kwa sababu hiyo ni siku ya kufunga na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo hilo alilolifanya la nusra, kuwanusuru waja wake wema. Firaun, Allah anasema inna fir'auna ala fil ardi, Firaun alichupa mipaka katika ardhi, alitakabbar, wajaala ahlaha shi'an, aliwafanya watu wake mapote mapote, makundi makundi, yastadhifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahi nisaa'ahum innahu kana minal mufsidin. Alikuwa wengine na watukuza na wengine anawadhalilisha kwa kuwachinja watoto wao wanaume. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika yeye alikuwa miongoni mwa wenye kufanya uharibifu wa hali ya juu katika ardhi, minal mufsidin. Sasa mtu anapofika hatua hii akachupa mipaka katika ardhi akatakabbar, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hamuachi, japo kwamba atampa muda, atampa muda, lakini hamwachi. Allahu yumhil wala yuhmil, Allah hupururia, lakini Allah si kwamba mtu anamuacha kwamba basi ndio amemwachia moja kwa moja. La, Allah subhanahu wa ta'ala humpururia, Allah humpururia.
Hamwangamizi haraka haraka. Mtu anapofanya jeuri yoyote, basi Allah humpururia, hamwangamizi moja kwa moja, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyozungumza katika aya mbalimbali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha ra'aita Allah yu'ti al-'abda ma yuridu au ma yatamanna wa huwa fi ma'siyatihi fa'lam annahu istidraj, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Utakapomuona Allah subhanahu wa ta'ala anampururia mtu au anampa neema mtu, na mtu huyo yuko katika maasi, anamwasi Allah, lakini akapata neema, basi fahamuni, msije mkaona Allah kampenda mtu huyo, fahamuni hiyo ni istidraj, Allah anampururia, Allah humpururia. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadhahu alimun shadid. Allah namna hii ndivyo anavyoangamiza watu ambapo wanakuwa katika hali ya kudhulumu. Allah ndivyo anavyowakamata akawaadhibu. Hakika kuadhibu kwa Allah ni kukali, alimun shadid, ni kukali sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakati walipoyafurahia yale waliopewa, fatahna alaihim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun faquti'a dabiru alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Walipoyakadhibisha yale ambayo Allah amewaamrisha wao, wakayakadhibisha yale waliokuja nao mitume, walipoyakadhibisha, Allah anasema fatahna alaihim abwaba kulli shay, tuliwafungulia milango ya kila kitu. Sio kwamba walipokadhibisha tuliwaadhibu. Allah anasema walipokadhibisha ndiyo tukawafungulia milango ya neema. Hata idha farihu bima utu, walipofurahia yale waliopewa, wakaona sisi tunastahiki kupewa haya, akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun, tukawakamata kwa kuwaadhibu kwa ghafla, tahamaki ni watu wenye kukata tamaa. Faquti'a dabiru alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin, ukakatiliwa mbali mizizi ya wale waliodhulumu. Allah hakumbakisha hata mmoja, wote aliwaangamiza. Na kila sifa njema zinamstahikia Allah, Mola wa walimwengu wote. Sasa Firauni alitakabbar, akawagawa watu mapote mapote, Allah akampururia. Allah akampururia, hakufanya haraka. Wanuridu an namunna, tukataka kuwafanyia ihsani ala alladhina studhifu fil ardi, wale waliokuwa wanadhoofishwa, wanadhalilishwa, wanauliwa katika ardhi ya Misri, tukataka wao sasa tuwafanyie ihsani. Wanaj'alahum a'immatan wanaj'alahumul warithin, tuwafanye kwamba ni viongozi na wao ndio watakaorithi ardhi ile aliyokuwa anakalia Firauni, tutawarithisha wao. Kilichofanyika ni kwamba Nabii Musa aliambiwa, ondoka na watu wako pinga pinga la usiku. Hawa waliokuamini Bani Israeli, ondoka nao. Akaondoka mpaka katika ufukwe wa bahari al-Ahmar. Walipofika hapo, Firaun naye akawafuata. Firaun naye akawafuata na jeshi lake, wakatoka wote kwamba wanakuja kummaliza Musa alayhi salatu wassalam na watu wake Bani Israeli. Wakashtuka Bani Israeli, sema inna lamudrakun, tushadirikiwa sisi. Firauni hawa hapo na jeshi lake, mbele kuna bahari, watatufanya wanavyotaka, watatuua hawa. Qala kalla, Nabii Musa akamwambia sivyo hivyo kabisa, inna ma'i rabbi sayahdin, Mimi ninaye Mola wangu Allah Subhanahu wa Ta'ala ataniongoza nini la kufanya hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, tukamwambia Musa alayhi salatu wassalam, ipige bahari kwa fimbo yako hiyo. Nabii Musa akaipiga bahari, bahari ikatawanyika, ikawa imepatikana njia katika ardhi, imepatikana njia katikati ya bahari. Nabii Musa akapita na Bani Israeli, akavuka upande wa pili, akachukua tena fimbo anataka kuipiga. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Musa, watrukil bahra rahwan innahum jundun mughraqun, iache bahari kama ilivyo, usipige tena fimbo wewe, acha, kwa sababu hili ni jeshi linataka kuzamishwa. Firauni sasa ndiyo umefika ule muda wake sasa. Alimpururia Allah muda mrefu, kwa sababu Allah hana haraka. Kafika kusema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu mkubwa, kama kuna Mungu mwingine, lakini sijui, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sielewi kama mnamwabudiwa mwingine zaidi yangu, na kama yupo, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu mkubwa. Kadai uungu. Pamoja na hivyo Allah kampururia. Kampururia vipi? Allah anasema wa auhaina ila ummi Musa an ardhihi, tukapeleka wahai wa ilhamu kwa mama yake Musa ya kwamba mnyonyeshe mwanao. Yani mnyonyeshe mwanao, yani huyu mtoto mdogo huyu mchanga huyu ndiyo awe mkubwa, abaleghe, afikie umri wa tamiizi, afikie umri akili ishatulia, sababu utume hapewi mtu hivi hivi. Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata, Allah anajua wapi pa kuweka utume wake. Mtu mzima gani ambaye apewe utume, Allah anajua jambo hilo. Kwa hivyo huyu mtoto mchanga awe mkubwa, afikie umri wa utu uzima, ndiye aende akamlinganie Firauni, na huko Firauni anaua. Maana ujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala la ya'jalu ka'ajalati ahadikum, hana haraka kama mmoja wenu alivyokuwa na haraka. Inna Allaha la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu, Allah humpururia dhalim akaendelea na dhulma yake, lakini akija akimtia mkononi hamponyoki, akimtia mkononi hamponyoki. Sasa Firaun akaingia naye, alipoona pana njia akaingia. Allah Subhanahu wa Ta'ala washaingia wote, akaifunga bahari. Hatta idha adrakahu al-gharaq qala amantu, mafuriko yalipokuwa sasa yanamzamisha akasema nimeamini sasa, annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, ya kwamba hapana afaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yule ambaye wamemwamini Bani Israil. Wa ana minal muslimin, na mimi sasa ni katika Waislamu. Alana waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Kwa hivyo ni siku ambayo kazamishwa adui, Waislamu wamepata ushindi kwa kuangamizwa adui wao. Muda ni mkubwa, inatosha hapa, lakini imefahamika kwamba tuna nini, kwa nini tunafunga, kwa sababu hiyo ya kuokolewa Nabii Musa na Waislamu. Kwa hivyo tunafunga kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na fadhila zake tunasamehewa dhambi za mwaka mzima ule uliopita, asanata almadhiya, mwaka uliopita Allah anatusamehe. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi.